Itaanza hapo kwa State House. So kutengeneza kanisa si mbaya, hiyo hatujakataa, lakini unaweza kuwa umetengeneza kanisa the wrong place, the wrong area, kwa sababu ukiangalia pale kwa State House, hiyo ni mali ya president aliyekufa, ule president wa kwanza Kenya, Jomo Kenyatta. Hiyo ni land yake, na Uhuru Kenyatta ndo ako na ruhusa ya kupeana kwa kiongozi yoyote, whether hapo itengenezwe kanisa ama isitengenezwe. Na pia hakuna sheria, ukiangalia sheria za Kenya hakuna mali inasema kanisa itengenezwe kwa State House. Kwa hivyo Kasongo Kaongo na break sheria za Kenya na 2027 after utakuwa kiongozi kibahati mbaya yenye sitaki ikuwe hivyo, tutajua venye tutakukamata na tukupeleke jela. Wewe utapelekwa jela maisha, wewe utatoka hapo unless ufufue wale majenzi wenye uliweka kwa gunia, akina Rex Masai, Albert Ojwang na wale wengine wenye mlikuwa mnaua Kware. Kiongozi hezi tumia kifua ati anatengeneza kanisa kando ya State House. Hiyo ipaswi hivyo. Uko na land mingi huku umenyang'anya watu maskini, umenyang'anya walala hoi, watu wasiojiweza. Huko penye umetengeneza affordable housing ndio ungetengeneza hiyo kanisa yako bandia. Nasema hiyo ni kanisa ni bandia kwa sababu hiyo kanisa ndio itakuwa inalamba Kasongo Kaongo matako yake. Hiyo ndio itakuwa inamwabudu, hiyo ndio itakuwa inasema huyu jamaa ako sawa, huyu jamaa ni mweupe kama pamba, huyu ni kiongozi kutoka mbinguni, ati ametumwa na Mungu, kumbe ni kiongozi kutoka kuzimu. Pasta atakuwa anaona makosa ya Kasongo Kaongo, atakuwa na msifu akilaani wananchi. So we Pasta bandia mwenye utaingia kwa hiyo kanisa State House uanze kuhubiri, fikiria mara mbili, kwa nini unaenda hapo? Ufikirie mara mbili. Ruto Kasongo, kama ulikuwa unataka kutengeneza kanisa, ungetafuta tu land yako huko kando, hiyo hatungekuwa shida nayo.
Leo
Alafu uko na mchezo wa
Jana, leo yote.
jana hata huja
kutoa pesa mingi kwa kanisa, lakini wananchi wanalia
Na leo
leo huja
shida, uwasaidii.
walai nimekupigia, nimekuonesha.
Unajua, ukisaidia mwenye ako chini na utengeneze kanisa, hiyo bado ni the same thing, lakini ule mwenye anasaidianga maskini pale kwa barabara, akimsaidia na tushilingi, huyo jamaa naonanga kwa ufalme wa Mungu ako great kuliko ule mwenye anatoa sadaka kanisani.
Nimekuonesha. Simu imeachana Kesho unaenda job.
Lakini sisemi msitoe sadaka kanisani. Kwa hivyo maneno ya kutengeneza kanisa kando wa State House, hiyo tunakataa kabisa, tunaikataa katakata.
Ni yangu.
Nikiingililia ya pili, maneno ya maandamano kesho 777, kama kawaida tutakuwa kwa street tuking'ang'ana kwenda kwa State House.
Eh, kwanza ni birthday yake kesho. Eh,
Huyu jamaa alizaliwa tarehe 3.
Ile jeshi yenye ilikuwa Thika Road, nataka mkuje hapo mara mbili.
na si ndio hata nilisikia amekufa siku yenyewe.
Nimepitia leo huko before nikuje hapo kwa uwanja, nimeona Thika Road imeblokiwa na watu na watu wako serious, vijana wamelala kwa barabara, watu watakesha kwa hiyo barabara, magari zinazuiwa ovyo ovyo, hawataki watu wapite kwa sababu kesho hiyo itakuwa ni njia ya maandamano. So Thika Road imewekwa block, hiyo ni njia ya maandamano kesho. Wananchi mjipange na muungane na vijana wetu tupiganie uongozi bora, kwa sababu hii Kenya tumedanganywa ya kutosha, tumetengewa ya kutosha, tumeuliwa ya kutosha. Wananchi msimame kidete, majenzi mkae imara na mupiganie nchi yenu vile inapaswa. Tukue pamoja mpaka dakika ya mwisho. Ruto lazima utoke kwa uongozi, hatukubembelezi na hatucheki na wewe. Wakati ulikuwa kwa uongozini ulikuwa unatuua bila break. Sasa sisi tunakupeleka Sugoi bila break. Na mimi siwezi kupea maneno matatu, mimi nakupea maneno mawili. Change mind yako, ukiwa na viongozi wenzako msikize wananchi, ama uende mbinguni. Si ulituahidi mbinguni? Pia mimi hapa nakuahidi mbinguni, pia vijana wanakuahidi mbinguni. Uongozi imekushinda sasa hii unakaa tu kama mtu useless. Ukiona unaongea, unaona tu mtu useless anaongea. Asanteni.